Muungwana One TV, Muungwana One TV, Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.
Oye, kitu Governor Nambi IWZO YOUNG Bizo Malima, na hii ni Muungwana One TV. Unayemuona mbele yako ni mkubwa sana kwenye hafla hii ya leo ambayo imetuleta hapa. Huyu ni mkurugenzi wa Ndanda Combine. Tunapiga naye story mbili tatu ili akaweze kuendelea na majukumu yake humo ndani, kwa maana anahitajika sana na vitu tayari vimeanza kunoga humo ndani. Habari mama?
Salama.
Shikamo.
Maraba.
Amani kabisa.
Amani kabisa.
Hongera kwa ubingwa.
Asante sana.
Nini siri ya mafanikio mama yangu mpaka kuonyesha kuwa Ndanda Combine kila inakoenda wao ni mabingwa? Nini siri ya mafanikio hasa?
Ni ushirikiano.
Ushirikiano.
Yes.
Ndio imetosha kuwa nyinyi mabingwa kila mnakoenda.
Kabisa kabisa ni ushirikiano.
Yes. Aha. Nini pia kimefanya mpaka wewe kukusukuma? Kwa sababu naamini kuwa ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuwa na moyo kama huu ambao umejitoa na kuwa mkurugenzi wa Ndanda Combine. Ni nini hasa ambacho kimekusukuma mpaka kufanya hivyo?
Ni wanawake wachache ambao wanasimama na kuupigania mpira wa miguu. Mimi ni mwanamichezo totally. Na hapa nimesimama, wewe unanifahamu kama mkurugenzi wa Ndanda Combine, lakini mimi ni katibu wa chama cha netiboli mkoa wa Mtwara.
Bwana, tuko na mtu mzito bwana. Ndiyo mama.
Kwa hiyo mimi ukizungumzia swala la michezo ninasimama kama mwanamichezo, na ndio maana kila sehemu nafiti.
Hongera sana mama yangu.
Asante
Mungu akubariki sana, uzidi kuwa na huo moyo. Mbali na hii, asante.
wote.
Mbali na hili tukio ambalo limetuleta hapa ni kusherehekea huu ubingwa wa Ndanda Combine kupitia mashindano ya Samia Cup. Lakini kuna lingine ambalo limefanyika kwenye hii hafla ni uzinduzi wa hii media yetu Muungwana One TV. Na ndio mara ya kwanza, ni mara ya kwanza tunaifanya kwenye hii hafla. Na ni kijana mdogo tu ambaye ameamua kuthubutu na kuanzisha hiki kitu, na tukio ni kitu kikubwa sana kiukweli kusini mwa Tanzania, Ndanda yetu pia na sehemu zingine. Ni mtu ambaye ameamua kujitoa kidogo alichonacho, ameamua kujitoa kutukusanya vijana ili kuweza kushirikiana nao basi walao maisha yetu yaweze kwenda. Una nini cha kumwambia huyu kijana kulingana na moyo wake namna ulivyo?
Kwanza niseme Muungwana ni ndugu yangu. Muungwana amefanya kazi na ndugu yangu mimi wa mwisho kuzaliwa kwenye familia yetu. Muungwana mimi nimekuwa mshauri wake mkubwa. Hiki alichokifanya Muungwana sio surprise kwangu. Ni kitu ambacho Muungwana tulikuwa tunashauriana kila siku. Katika vitu nimefurahi na kabisa niseme kabisa kwamba Mungu mwema ni hiki alichokifanya Muungwana. Nilikuwa natamani, nilikuwa naona TV nyingi online, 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 online. Nilikuwa natamani vijana wa nyumbani hasa wa Ndanda wafanye hiki kitu. Kwa hiyo Muungwana alivyokuja na hii, mimi nilimuunga mkono kwa 100%.
Yaani baraka zako zimehusika hapa.
Yes.
Bwana ubarikiwe sana.
Ila amenifanyia surprise kwamba leo ndio anafungua. Amenikosea Muungwana. Alitakiwa hii habari mimi nipewe siku mbili tatu kabla, niambie kwamba dada, mimi kile kitu nimekamilisha kwenye 1 2 3. Lakini amenifanyia surprise.
Lakini pia sio kitu kibaya bwana, amemsurprise dada yake na kwa niaba yake nimuombee radhi, lakini naamini sisi sote lengo letu Umeshamsamehe.
Nimemsamehe. Nimemsamehe kwa sababu yes, sijui.
Ubarikiwe.
Lakini
Yes.
Barikiwe sana mamangu. Anaongea kwa hisia sana mama yangu. Anaongea kwa hisia sana. Ubarikiwe sana. Mimi najua una majukumu mengi sana humo ndani yanayoendelea na una uhitaji mkubwa sana humo ndani, wanakuhitaji sana. Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema mama yangu. Nafikiri mimi nitakutafuta kwa muda wangu na nafikiri tutazungumza mambo mengi sana kupitia Muungwana One TV.
Asante sana. Mungu mwema, tutaendelea kuwasiliana, ila naomba wadau wa Ndanda, wadau wa Masasi, wadau wa Mtwara wamsapoti kijana wetu Muungwana.
Yes. Sawa sawa.
Mimi nilifikiri hapa kwenye hii hafla au kwenye huu uzinduzi angepiga kipande fulani, kwa sababu nilimfahamu Muungwana akiwa anaimba. Nilimfahamu Muungwana akiwa anaimba. Kwa hiyo nilitamani Muungwana angeimba kipande fulani. Ila nimefurahi sana.
Sana sana.
Muungwana mimi ni ndugu yangu.
Yes.
Na huyu ni rafiki wa ndugu yangu wa mwisho kuzaliwa. Mimi ni first born kwetu. Lakini baada ya mimi wamepita ndugu zangu wawili, akafuata ni last born. Last born ni rafiki mkubwa wa Muungwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu mimi ni ndugu yangu mkubwa, yaani familia kabisa kabisa kabisa.
Ni familia. Familia bwana. Bwana, kitu kikubwa sana.
Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana.
Kitu kikubwa sana tunaongea na familia jamani, jamani, ni kitu kikubwa sana. Asante sana mama.
Asante, asante.
Ukaendelea na majukumu.
Mungu awabariki.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mubarikiwe sana.
Lakini kama nilivyokuahidi mamangu, ipo muda nitatafuta muda ili nije kuongea na wewe. Naamini asante sana.
Karibu sana.
Naamini nina madini mengi sana ya kuja kuchukua kwako.
Karibu sana.
Nashukuru sana mamangu.
Asante, asante.
Asante, asante, asante. Majukumu mema. Bwana, tulikuwa na katibu wa chama cha netiboli Mtwara, lakini pia ni mkurugenzi wa Ndanda Combine. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Bwana, chukua bwana Muungwana ya kwako umeshayapata, lakini usisahau uko na mimi bado. Go the name BIZZOYOUNG Bizo Malima. Sasa hivi Focus Killer amejifanya amepumzika, niko na Salum nyuma ya kamera, lakini hakuna ambacho kimeweza kuharibika, kila kitu kinakwenda sawa. Uko na mimi, cha kufanya wewe subscribe tu katika YouTube channel yetu ya Muungwana One TV, kila kitu kitakuwa bien.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.